Ekuru Aukot kuzindua mswada wa kupunguza mzigo wiki jana. Sasa chama cha ODM kimetoa msimamo wake kuhusu mswada huo. Chama hicho kupitia kwa katibu mkuu wake Edwin Sifuna kimesema pendekezo ya kupunguza mzigo ni watu binafsi na kusisitiza kuwa mswada huo hautafaulu kupitia katika mchakato wa kisheria. ODM imeshikilia kwamba ni ripoti ya jopo kazi la uwiano wa kitaifa Building Bridges Initiative pekee ndiyo itakayoamua iwapo kura ya maamuzi itafanyika au la.
Baada ya kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot kuzindua mswada wake wa kupunguza mzigo, wanasiasa kote nchini walikashifu mswada huo. Hii leo chama cha ODM kikiingia kwenye orodha ya wanaopinga mswada wa mwaka 2019 wapunguza mzigo unaopendekeza katiba kufanyiwa marekebisho.
Statement with you because I also listened to what they said.
Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna amesema kuwa mapendekezo ya mswada huo yalifaa kujadiliwa kwa kina kabla ya kuidhinishwa na tume ya uchaguzi ya IEBC ili kutumwa kwenye mabunge ya kaunti kujadiliwa.
The bill proposes to abolish constituencies but purports to retain the wards as is. This is a cheeky gimmick to trick county assemblies into supporting the bill. It is important to note that the bill assigns the IEBC the responsibility of delimiting of wards, which basically means that IEBC will then have the power to reduce the number of wards should the amendments sail through. It is full of contradictions and inconsistencies and would result in a chaotic constitutional order while not even living to its promise of lessening the burden on the mwananchi.
Sifuna amesema ODM haiungi pendekezo la mswada huo kutaka bunge la seneti kuwa na mamlaka zaidi ya ile la kitaifa, akisema hali hiyo itaibua mgogoro wa kisheria baina ya mabunge hayo wawili. Kuhusu pendekezo la serikali la kaunti kuongezewa mgao wa fedha, Sifuna amesema chama cha Third Way Alliance kikilenga kushawishi wawakilishi wa wadi kuunga mkono mswada huo kwa kupendekeza kupewa fedha za hazina ya maendeleo CDF ambazo zinatolewa kwa wabunge.
From the foregoing, it is clear that some few sound proposals have been sandwiched with contradictory, outrageous, and unsound ones. The Constitution is a wholesome document, and its amendment must be approached in a wholesome manner. The quest for a perfect constitutional dispensation is not a race to see who gets there first. It must be a product of the most extensive, consultative, and people-driven process.
Tangazo la Sifuna limedumisha mitazamo ya baadhi ya wanachama wakuu wa ODM akiwemo naibu gavana wa Kisii Joash Maangi, ambao awali waliupinga mswada huo kwa misingi kwamba uliandaliwa na watu binafsi bila mchango wa sheria.
Sisi hatutaki mambo ya referendum sahihi. Wacha referendum ikuje baada ya 2022.
You cannot solve a long-lasting solution. You cannot create a long-lasting solution through cosmetic means of solving a problem.
Yote tisa kumi ni kuwa wanasiasa wakilalamikia kuhusu mswada wa punguza mzigo, wa Kenya ndio marefari wa mechi hii. Ann Macharia, KUTV.